Mnakuwa na mheshimiwa hapa kila siku, kila weekend yako area. Hiyo ndio imetusaidia kama serikali kuu, kwa sababu hapa Buuri tuko na mtetezi ambaye ni mbunge wetu, mwakilishi wenu, ambaye anawatetea Nairobi na pia ako na nyinyi hapa mashinani, akihakikisha kwamba hii ground yetu haiharibiwi na watu ambao wanaleta siasa ya kuchochea wananchi. Wacha niwaambie ya kwamba kuna hatua ambayo serikali imepiga ya maendeleo hapa, na sio hapa Meru peke yake, Kenya mzima. Hata kama bado hatujafikisha mahali tungetaka uchumi ufike, kuna hatua tumepiga, na ile kazi ambayo bado haijafanyika, niko hapa kama naibu wa rais kuwahakikishia kwamba ile kazi ambayo bado hatujakamilisha tutaikamilisha kabla ya uchaguzi ambao unakuja. Niseme ya kwamba siku ile kura ilipigwa ya kuchagua Rais Ruto, mnajua ya kwamba siku hiyo bei ya unga ilikuwa imepanda mpaka 250 kwa kilo mbili, kwa sababu ya vile uchumi ulikuwa umeharibiwa na ugonjwa wa corona ambao ulisababisha tukae nyumbani bila kufanya kazi kwa karibu miaka miwili. Hiyo corona COVID-19 ndio ilisababisha uchumi ukaharibika vile haijawahi haribika tena tangu tujipatie uhuru. Ndio umeona unga ilikuwa imefika 250 kwa kilo mbili. Katika miaka miwili ambayo imepita, tumeng'ang'ana kudhibiti unga ndio bei yake itoke mahali ilikuwa 250. Sasa hivi iko around 150, lakini bado tunakazana ishuke hata zaidi, ifike 100, hata chini ya shilingi 100, ndio mwananchi wa kawaida aweze kumudu bei ya unga. Umeona ya kwamba 3 months ago ilikuwa hata imefika 120, lakini from last month imeonyesha dalili kidogo ya kupanda ikielekea 150. Kuna hatua tumechukua wiki hii, ngoja baada ya mwezi moja, miezi miwili, unga itarudi 130, 120 ikiteremuka, kuhakikisha ya kwamba imekuja 100 and below so that the common mwananchi can afford a meal for their family. Vile vile mnajua ya kwamba wakati Rais Ruto amechaguliwa, majani chai ilikuwa inanunuliwa shilingi 44, sasa imefika 64 kwa kilo. Tunataka kupambana na hiyo bei ifike 100, kwa sababu hiyo ndio itapatia mwananchi mapato kamili, ile tunaita guaranteed minimum returns for tea. Vile vile mnajua ya kwamba maziwa 2022 ilikuwa inanunuliwa shilingi 33, 28, 32. Leo hii tumepandisha bei ya maziwa kupitia sera za serikali. Maziwa lita moja minimum ni 50 shillings, Meru Dairy inalipa 53, na tungetaka kusukuma hiyo bei ya maziwa iendelee kuongezeka. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wakulima wengi ni wakulima wa viazi, na viazi yetu ilikuwa inaoza hapa, inanunuliwa na brokers na ile bei wanataka. Na kwa sababu tungetaka wakulima wapate bei bora ya viazi, ndio tumetengeneza cold storage ambayo tumetengeneza hapa Kibirichia, ambayo ni mahali pa kuhifadhi mazao yetu ya viazi yasioze, yapate value addition, tutafute bei ndio tuuze viazi vyetu Kwa bei inayofaa, kwa wakati unaofaa. Mabroka wawache kununua viazi kwa bei ya bure huku mashinani. Hapa katika constituency ya Buuri ndio tunajenga County Aggregation and Industrial Park ambayo itagharimu shilingi milioni 500, 500 million. Inajengwa hapa, hata nilikuja juzi kuangalia, iko karibu kumalizika, iko 90%. Hapo ndio tutakuwa tunapeleka ile viazi tunaweka kwa cold storage hapa, tunapeleka kwa County Aggregation and Industrial Park ambayo iko hapa Buuri, Ruiri Rwarera. Ndio pia tupeleke kahawa yetu hapo, majani chai yetu hapo, viazi hapo, makadamia yetu hapo, ile mimea yote tunakuza Meru County tupeleke hapo, tufanyie value addition, tutafutie bei nzuri katika sehemu zingine za Kenya na hata ng'ambo, tuweke pesa mfukoni mwa mwananchi wa Meru na mwananchi wa Kenya. Mungetaka tuendelee na hiyo kazi? Hiyo KAIP yetu ya Meru is almost complete. Actually is one of the KAIPs ambazo ziko almost ready. We want by December tuwe tumeanza kutumia hiyo County Aggregation and Industrial Park ambaye pia itaajiri vijana wetu wengi kutoka hapa Buuri na vijana wa Meru ambao watafanya kazi katika hiyo KAIP ambayo tunajenga hapo Ruiri Rwarera.